Balinya amenikumbusha hadithi ya Steven Bengo. Balinya amenikumbusha hadithi ya Steven Bengo. Anaandika Chazi Abel. Ndivyo ambavyo ameanza kwa kuandika hivyo, na ameanza kwa kusema hivi: Juma Balinya ni mchezaji mwenye jina kubwa hapa Kampala, Uganda, hasa baada ya kuibuka mfungaji bora wa ligi kuu ya Uganda kwa msimu uliopita 2018 2019. Waganda wanampenda na taarifa za mkataba wake na Yanga kuvunjika juzi na makubaliano binafsi zimewasikitisha idadi kubwa ya mashabiki wa mpira wa miguu nchini Uganda pale, na hapa ni wazi kwamba wamepokea kwa majonzi kuhusiana na taarifa za mchezaji huyo. Wengi wameshangazwa na taarifa hizo za Juma Balinya kuvunjiana mkataba na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga, na wameonyesha kushtushwa nazo kwa sababu kadhaa ambazo wao wamezitaja na kuongeza huzuni kwa mchezaji huyo ambaye anaonekana kuwa na mapenzi mengi zaidi kwa upande wa Uganda. Kwanza, mkataba huo umevunjika wakati Balinya hajatimiza hata miezi 6 tangu aliposajiliwa mwezi Agasti, na alibakiza takriban mwaka mmoja na miezi 7 ili mkataba huo uweze kumalizika, lakini umeishia njiani ghafla ikiwa hajatimiza hata nusu ya muda waliokuwa wamekubaliana na mabosi hao wa Jangwani. Moja. Lakini la pili, wanashindwa kuelewa imekuwaje hadi Balinya ameshindwa kung'aa tangu alipojiunga Yanga, hali iliyosababisha klabu hiyo ikubali kirahisi maombi yake ya kuvunja mkataba kama ilivyoweza kuwasilishwa ama kama ambavyo aliweza kuwasilisha mezani kwa mabosi wa Young Africans na kuamua kuweza kufikia makubaliano ya pande zote mbili, kwa maana ya Juma Balinya pamoja na uongozi wa Young Africans. Uganda wanaamini kwamba Balinya ni mchezaji wa kiwango cha juu na mwenye uwezo mkubwa wa kufumania nyavu, na kitendo cha kuibuka mfungaji bora wa ligi ya Uganda msimu uliopita kinawafanya waamini kuwa asingeweza kuchemka ndani ya Yanga, ukizingatia ni klabu kubwa na inayoweza kumpatia huduma na stahiki mchezaji huyo, kwa kulingana na namna ambavyo aliweza kuonyesha kiwango chake wakati yuko pale nchini Uganda. Hata hivyo, mambo yamekwenda kombo na mwisho wa siku mchezaji huyo amekusanya virago vyake na kila kilichokuwa cha kwake na kurejea kwa Uganda kujaribu bahati yake. Kuna sababu kadhaa ambazo pengine zimechangia kumwangusha Balinya hadi akashindwa kuwa na maisha marefu ndani ya kikosi cha Yanga. Moja ni majeruhi ambayo amekuwa akikumbana nayo tangu alipojiunga na timu hiyo, yaliyopeleka akose muda wa kutosha wa kujifua na kujiweka fiti ili aweze kuwa na kiwango kile ambacho alionyesha katika ligi kuu ya pale nchini Uganda, muda ambao mwili ulipaswa kuchanganya kutokana na maandalizi ya mwanzoni mwa msimu. Kwa Balinya ndio ilikuwa anatumia kujifua ili aweze kuimarika akitokea kwenye majeruhi na kutafuta ufiti wa mechi ama ufiti kuwepo mchezoni. Lakini changamoto nyingine ambayo inaweza kuwa imemgharimu Balinya ni athari ya kisaikolojia kutokana na namna alivyosajiliwa na klabu hiyo wakati wa dirisha kubwa la usajili ambalo lilifungwa usiku wa tarehe 31 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2019. Ni mchezaji ambaye Yanga ilitumia nguvu kubwa kuweza kumsajili na kumnadi sana, huku akiweka matumaini makubwa kwake, jambo ambalo pengine limechangia kumfanya Balinya awe na presha kubwa ya kutimiza kile ambacho wengi walitarajia kutoka kwake ama kile ambacho Walitarajia kuweza kukiona ama aweze kukionyesha kwenye miguu yake na mabao ambayo aliyapachika kwa msimu 2019, 2018, 2019, basi pengine waliamini angeweza kuhamishiwa mitaa ya Twiga na Jangwani kwa wanandinga hao mabingwa wa kihistoria, na kwake hali hiyo imemfanya akose utulivu na asiwe sawa kisaikolojia. Lakini pamoja na hayo, inaonekana pia Balinya alikuwa anapata wakati mgumu kuingia na kuzoea staili ya kuichezea ama staili ya kiuchezaji ya Yanga, jambo ambalo lilipunguza ufanisi wake ndani ya uwanja. Akiwa Uganda, mara kwa mara alikuwa anapangwa nafasi ya namba 10 au 9, ambavyo alimfanya awe na uhuru na kucheza karibu na lango la adui, jambo ambalo lilimwezesha afunge idadi kubwa ya mabao wakati akiichezea Polisi ya pale nchini Uganda. Hata hivyo, ndani ya Yanga mara kwa mara amekuwa akichezeshwa nafasi ya mshambuliaji wa pembeni ambayo kwanza inamfanya awe mbali na lango, lakini pia si aina ya mchezaji ambaye ana kasi kubwa kuendana na mahitaji ya Yanga kwa upande huo. Inavyoonekana, Yanga walimsajili baada ya kuridhishwa na takwimu zake za ufungaji pasipo kumfuatilia kwa ukaribu kama anaendana na haendani au haendani na staili yao ya uchezaji. Hii inanikumbusha pindi Yanga ilipokuwa imemsajili raia mwingine wa Uganda Steven Bengo, ambaye licha ya kufanya vyema nchini mwao na katika timu yao ya taifa alishindwa kumudu aina ya soka la Yanga na kujikuta akichemka mapema na kufungashiwa virago vyake na kuondoka nchini Tanzania na kurejea kwao nchini Uganda. Kutozaa matunda kwa usajili wa Balinya na Bengo ndani ya kikosi cha Yanga kwa nyakati tofauti ni fundisho kwa klabu zetu zingine pia zingatie mahitaji ya msingi ya timu kabla hazijamsajili mchezaji, na ni lazima wajiridhishe kwa vitu vingi kama vile afya yake, tabia na mienendo yake nje na ndani ya uwanja, lakini pia kama anaweza kumudu au kutomudu staili na mazingira ya timu pindi akisajiliwa. Sio kila mchezaji anayefanya vizuri mahali anaweza kufanya vizuri kwingine. Historia ya Steven Bengo na Jumaa Balinya ni uthibitisho tosha kwa hilo ambalo limeweza kutokea ama kile ambacho tumeweza kukiona kwa Jumaa Balinya na kushindwa kabisa kuweza kufanya vizuri akiwa kwenye klabu ya soka ya Young Africans, lakini huku zikitajwa baadhi ya sababu ambazo zimempelekea yeye kuweza kushindwa kabisa kuperform ama kuonyesha kile ambacho alikuwa nacho, huku mashabiki wakiwa na imani kubwa kwamba wamepata mkombozi na mabao ambayo aliyapachika akiwa na Polisi ya pale nchini Uganda, pengine angehamishiwa mitaa Twiga na Jangwani na tungeona kila mchezo ambako Young Africans wanaingia dimbani na Jumaa Balinya akiwa mchezoni, basi pengine tungeona idadi kubwa ya mabao ambayo yalikuwa yanatarajiwa ama yalikuwa yanatajwa kwamba amekuja kutibu tatizo la eneo hilo la ushambuliaji. Lakini safari yake imekuwa ni fupi ama hadithi yake imekuwa ni fupi, na sasa hivi hatuko naye kwenye kikosi cha Young Africans ama hayupo tena kwenye kikosi cha Young Africans, na mkataba wake umevunjwa ama mkataba wake ulisitishwa yeye pamoja na uongozi wa klabu ya Young Africans baada ya kufikia makubaliano ya pande mbili. Ameandika Charles Abel kuhusiana na Jumaa Balinya, na hadithi hii inafanana na hadithi ya Steven Bengo ambaye alishawahi kuichezea Young Africans na yeye pia alishindwa kabisa kuweza kung'ara akiwa na Mabingwa hao wa kihistoria wenye mitaa yao pale Twiga na Jangwani. Imekuwa hivyo hivyo pia kwa Balinya. Je, kuna cha kujifunza hapa ama tatizo ni nini, ama tatizo liko wapi kwa baadhi ya wachezaji hawa ambao wameshindwa kabisa kuweza kuendana na kasi ya Young Africans, lakini pia wameshindwa kabisa kuweza kuonyesha makali kwenye kikosi cha Young Africans na kufikia hatua ya kuweza kuvunja mpaka mikataba ambayo walikuwa wamesaini? Ni mara chache kuweza kuona hili likitokea ama haya yakitokea mpaka kufikia hatua ya kuweza kuvunja mkataba na mchezaji kuweza kuondoka kikosini huku akiwa amesajiliwa pengine kwa fedha nyingi ambazo ziliweza kutoka kwa ajili ya mchezaji huyo, lakini pia kwa namna ambavyo Young Africans walikuwa wakimnadi Juma Balinya. Leo ni story tunazungumza ama imebaki kuwa story. Hebu tuandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na hadithi hii ya Juma Balinya pamoja na Steven Bengo na Young Africans, kwa namna ambavyo vitu hivi vimetokea kwa nyakati tofauti tofauti na wachezaji hao kushindwa kabisa kuweza kufanya vizuri wakiwa na Young Africans. Na mimi nitapitia halafu nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Mastori haya yote na vingine vingi vizuri vinapatikana kupitia hapa Voice Kitaa TV. Kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuifuatilia, nikukumbushe kwamba ujiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo utakuwa tayari rasmi mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Lakini kama tayari umeshakwisha kusubscribe, basi nikwambie uendelee kubaki hapo hapo na uendelee kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa ukaribu na urahisi zaidi wa kuweza kufikiwa na ripoti pamoja na taarifa mbali mbali ndani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni gridi ya taifa ya ripoti zote ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani. Nikutakia wakati mwema, lakini pia weekend njema, panapo majaliwa kwake Mwenyezi Mungu. Tukutane tena siku ya Jumatatu mwanzoni kabisa pale mwa wiki mpya, huku tukielekea kwenye dirisha dogo la usajili.